Ndugu yangu, huwezi. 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 Ninawarudisha wanasiasa. Hii ninarudisha wanasiasa wote. Mwende msome Mathayo 26 mstari wa kimdogo 52. Ndugu yangu, Yesu aliwaonya. Rudisheni hiyo panga. But ukiishi kwa panga utakufa kwa panga. Wewe askari ambao unajua kushoot, wewe ndio unajua kulenga. Lenga sharpshooter, lenga kichwa pia wewe pia tu. Kuna siku atatumwa ya kwamba kuna mtu ameiba bank. Ukienda pale unapigwa matako ama kichwa, unaenda mbinguni. My friend, Kenya is belong to people, not goons ambao ni wanasiasa. Siasa ya Kenya imejaa goons. Unapata mbunge ni goons, mbunge ni mwizi, mbunge ni thugs. Then what do you expect? Si ni terrorist constituency? What do you expect? Ni aibu. Ni aibu. Tumeua Gen Z. Tumeua watu constituency. Tumeua watu wapi? Mkenya hana amani. Mkenya analipo shura hana amani. Lazima viongozi wa taifa la Kenya wakuwe responsibility na wakuwe responsible kwa maisha yetu bana. Ndugu yangu, nataka niambie, hata ukuwe mbinguni wewe ndio ukuwe nani? Wakati wananchi watamwaga machozi, hata uibe bilioni mia ngapi, my friend, utaenda. Utaenda. Utaenda ndugu yangu. Utaenda. Kwa nini uue watu? Kwa nini? Kwa nini serikali ya Kenya haiwezi protect maisha ya watu? Wewe ujiulize, kama mbunge anaweza pigwa risasi, mbunge. Jiuliza. Pale roundabout, pale ya Mbagathi inaitwa Raila Odinga Road. Kama inaweza pale Mbagathi ambapo polisi imesimama roundabout pale. Pale karibu na Nairobi Hospital. Pande hii ni Desta. Ndugu yangu, kama unaweza pigwa risasi, wewe mwananchi, maisha yako iko wapi? We don't have government. Hatuko serikali, hatuna serikali. My friend, narudia, hatuna serikali na hatuna upinzani. Ndio maana tunauliwa, tunauliwa constituency, tunauliwa katikati ya jiji. Then unataka kukuja ati yo, mnajua nataka kuona, unaona wale viongozi wote walisanyana pale kwa nini? Lee Funeral Home. Nataka wote, kwa sababu wengi wao wanatoka Nyanza. Nataka warudi waende ujiulize swali, ni nani alikuwa anaua watu Homa Bay? Tuanzie hapo. Pili, wewe kama kiongozi, wewe governor, je, unafanya maslahi ya wananchi ama unafanya maslahi ya chama? Hiyo ni kitu ya pili. Je, unafanya haki kwa wananchi ama unafanya haki kwa mdosi wako? Tatu, power ambao unalinda ni power ya Mungu. Unaweza kuchuju, unaweza fikiria kwamba wewe ndio kuna goons ama unalindwa serikali. My friend, siku ya mwizi na 40. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ukiishi kwa panga utakuwa kwa panga bana. Hata mimi nikianza kuwa watu nitauliwa. I know very well, I know. I know. Ndio maana sina hofu nikitembea. Iwapo mjukuu na watu, my friend, nitauliwa. Sitashinda kuuliwa. Kama nahusika na mambo ya kuua watu, nitauliwa ndugu yangu. Hii nitaka kuambia vijana. Mwanasiasa kusikutumia Wajaluo wenzangu wale wadogo. Tumepoteza vijana ambayo wangesaidia constituency, wangesaidia Luo Nyanza kwa sababu siasa duni, maisha duni, chama duni, maisha duni. Mtu anaabudu chama badala abudu wananchi. Angalia kwetu Migori. Governor ako radhi kusimama juu ya gari kuambia nimuumize ama siniumize. Ati a whole governor. My friend. Oh, Mungu wa siku hizi sio Mungu wa kitambo. Hii ni Mungu ya kijana. Tap, one touch. Ukiua watu pia akakuja tap, anaenda na yeye. Mungu wa siku hizi. Mathayo 26 mstari wa mdogo 52. My friend, ukiishi kupanga, kupanga. Hiyo ndio maandiko. Mimi sikuandika Biblia, but ni lazima nifuate Biblia. Hakuna mahali Biblia imesema ukienda kutoa offering kwa kanisa unatangaza mimi mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta nimetoa milioni 100. Biblia gani? Wao ndio con men. Biblia gani? Biblia aliandika vizuri. Ukiona ya kwamba wao wanajua Biblia, wao wanaanza kuhubiri kando ya barabara, wao ni waizi. Biblia inasema kwamba toa 10% kwa ile mapato yako. Na kwa juma, siku ya kwanza kama ni siku ya Jumatatu, kama umepewa 100, toa shilingi 10, hiyo ndio 10% ya Mungu ambaye anataka. Hataki pia yako, anataka only 10%. 90 ni pesa yako. Siku ya kwanza ya juma. Hiyo ndio maandiko matakatifu. But we have con men, thugs, terrorists, goons, guns, abductors. Ikifika Sunday wanabeba pesa na gunia wanaenda kwa kanisa. Mtakufa. Nataka kusema hii maandiko ya Mathayo 26, mtakufa.
The same same way mnafanya Wakenya wanaumia. The same, ndugu yangu, huwezi. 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 Ninawarudisha wanasiasa. Hii ninarudisha wanasiasa wote. Mwende msome Mathayo 26 mstari wa kimdogo 52. Ndugu yangu, Yesu aliwaonya. Rudisheni hiyo panga. But ukiishi kwa panga utakufa kwa panga. Wewe askari ambao unajua kushoot, wewe ndio unajua kulenga. Lenga sharpshooter, lenga kichwa pia wewe pia tu. Kuna siku atatumwa ya kwamba kuna mtu ameiba bank. Ukienda pale unapigwa matako ama kichwa, unaenda mbinguni. My friend, Kenya is belong to people, not goons ambao ni wanasiasa. Siasa ya Kenya imejaa goons. Unapata mbunge ni goons, mbunge ni mwizi, mbunge ni thugs. Then what do you expect? Si ni terrorist constituency? What do you expect? Ni aibu. Ni aibu. Tumeua Gen Z. Tumeua watu constituency. Tumeua watu wapi? Mkenya hana amani. Mkenya analipo shura hana amani. Lazima viongozi wa taifa la Kenya wakuwe responsibility na wakuwe responsible kwa maisha yetu bana. Ndugu yangu, nataka niambie, hata ukuwe mbinguni wewe ndio ukuwe nani? Wakati wananchi watamwaga machozi, hata uibe bilioni mia ngapi, my friend, utaenda. Utaenda. Utaenda ndugu yangu. Utaenda. Kwa nini uue watu? Kwa nini? Kwa nini serikali ya Kenya haiwezi protect maisha ya watu? Wewe ujiulize, kama mbunge anaweza pigwa risasi, mbunge. Ajiuliza. Pale roundabout, pale ya Mbagathi inaitwa Oginga, Raila Odinga Road. Kama inaweza pale Mbagathi ambapo polisi imesimama roundabout pale. Pale karibu na Nairobi Hospital. Pande hii ni Desta. Ndugu yangu, kama unaweza pigwa risasi, wewe mwananchi, maisha yako iko wapi? We don't have government. Hatuko serikali, hatuna serikali. My friend, narudia, hatuna serikali na hatuna pinzani. Ndio maana tunauliwa, tunauliwa constituency, tunauliwa katikati ya jiji. Then unataka kukuja ati yo, mnajua nataka kuona, unaona wale viongozi wote walisanyana pale kwa nini Lee Funeral Home. Nataka wote, kwa sababu wengi wao wanatoka Nyanza, nataka warudi waende ujiulize swali, ni nani alikuwa anaua watu Homa Bay? Tuanzie hapo. Pili, wewe kama kiongozi, wewe governor, je, unafanya maslahi ya wananchi ama unafanya maslahi ya chama? Hiyo ni kitu ya pili. Je, unafanya haki kwa wananchi ama unafanya haki kwa mdosi wako? Tatu, power ambao unalinda ni power ya Mungu. Unaweza kuchuju, unaweza fikiria kwamba wewe ndio kuna goons ama unalindwa serikali. My friend, siku ya mwizi na 40. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ukiishi kwa panga utakuwa kwa panga bana. Hata mimi nikianza kuua watu nitauliwa. I know very well, I know. I know. Ndio maana sina hofu nikitembea. Iwapo mjukuu na watu, my friend, nitauliwa. Sitashinda kuuliwa. Kama nahusika na mambo ya kuua watu, nitauliwa ndugu yangu. Hii nitaka kuambia vijana. Mwanasiasa kusikutumia Wajaluo wenzangu wale wadogo. Tumepoteza vijana ambayo wangesaidia constituency, wangesaidia Luo Nyanza kwa sababu siasa duni, maisha duni, chama duni, maisha duni. Mtu anaabudu chama badala abudu wananchi. Angalia kwetu Migori. Governor ako radhi kusimama juu ya gari kuambia nimuumize ama siniumize. Ati a whole governor. My friend. Oh, Mungu wa siku hizi sio Mungu wa kitambo. Hii ni Mungu ya kijana. Tap, one touch. Ukiua watu pia akakuja tap, anaenda na yeye. Mungu wa siku hizi. Mathayo 26 mstari wa mdogo 52. My friend, ukiishi kupanga, kupanga. Hiyo ndio maandiko. Mimi sikuandika Biblia, but ni lazima nifuate Biblia. Hakuna mahali Biblia imesema ukienda kutoa offering kwa kanisa unatangaza mimi mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta nimetoa milioni 100. Biblia gani? Wao ndio con men. Biblia gani? Biblia aliandika vizuri. Ukiona ya kwamba wao wanajua Biblia, wao wanaanza kuhubiri kando ya barabara, wao ni waizi. Biblia inasema kwamba toa 10% kwa ile mapato yako. Na kwa juma, siku ya kwanza kama ni siku ya Jumatatu, kama umepewa 100, toa shilingi 10, hiyo ndio 10% ya Mungu ambaye anataka. Hataki pia yako, anataka only 10%. 90 ni pesa yako. Siku ya kwanza ya juma. Hiyo ndio maandiko matakatifu. But we have con men, thugs, terrorists, goons, guns, abductors. Ikifika Sunday wanabeba pesa na gunia wanaenda kwa kanisa. Mtakufa. Nataka kusema hii maandiko ya Mathayo 26, mtakufa.
The same same way mnafanya Wakenya wanaumia. The same.